Sigara huko kutaka mashine ni hatari. Yule mzungu amele akuta na kibiriti utawasoma.
Mm. Mm.
Kweli sisi mpaka siku ngapi, siku ya 4, siku ya 5, mpaka siku ya 7 tunakuja kuchimbuliwa sisi pale.
Meli hajaondoka bado.
Bomba ishatoka babu. Tagi ubavu.
Niko wapi hapo?
Tagi ubavu ile mimi ilikuwa katika mikondo ya Debeni hapa. Si nimetoka na Chizi Bay.
Mm. Mm.
Na ilibidi ipite ndio ibidi napanda na kwa Cape Town. Si mwendo wa siku 4 siku 5 tumelosi pale Cape.
Mm. Mm.
Hilo bomba sema sisi tuko zetu makina.
Mm.
Mpaka tunachimbuliwa lile dude limekita nanga ndani ya Cape Town.
Mm. Mm.
Tunashwa simu tumbili mimi na dude au sema ile bomba mnajua linakwenda wapi, likitoka na kwa Cape Brazil, likitoka basi Scandinavia na kwa Australia. Anisoma lakini mikate kule na kila kitu ni mifuko ya kunyea nini, ambao ukijisaidia na mfuko wa kunyea unatumbukiza mule mule. Ukikojoa mifuko yako unaweka mule mule na kila kitu. Ule mfuko wa uchafu utakatuudhibiti mule, kwa sababu mzungu wa meli akija sehemu ulijificha kama sehemu ni chafu utawajua. Utashitia mikanda na utafungwa kibini huko akakuelewa. Vaccination ile ya ndui lazima uwe nayo. Sababu ningetaka mzungu wa meli nikakae na MS.
Mm.
Inabidi niwe na vaccination.
Mm.
Nadhani mshanielewa vaccination ile ya malasi ile ya njano ile inasimamishwa na pasipoti kati.
Mm. Na njano ile. Mm.
Ukiwa nayo ile wale mzungu una uhuru hata kufanya njia hata kwa kukimbia. Ndio watu wanakuwa kimbia kama hivyo Ulaya. Unanisoma lakini brother.
Nakusoma.
Meli yangu hiyo nilopanda acha ya Indonesia. Indonesia imetoka nao wapi? Superstore hii Durban, Ethiopia.
Mm. Mm.
Limeingia pale kwa banka mali naongeza maji tu na sisi tukalipanda lile pale mtu nne, wenzangu wako Spain sasa hivi kina mpili.
Mm.
Au lilopanda meli yangu sasa wapo Spain na mavumba yao tumetoka nalo namna gani ndio tumekwenda kwa Senegal tukapanda dola 50 dola 50. Lilikamatiwa pale Senegal lile bomba.
Mm.
Kapteni lishapita kila kitu katika mkondo muda siku 8 siku 9 mwanangu. Sisi mavumba sisi tumekwenda kule Ndula kule Ndula jua mbele kule sio mashine.
Mm.
Ndula mbele ni kule ninapokuwa namna gani kule. Kwa hiyo mkaenda mashine mpaka chini kule navuta unga kule na kula najiachia.
Mm.
Mzungu wa meli nilikuwa ni mgumu kuja kule.
Mm.
Unaelewa lakini mimi nakula unga na kila kitu mpango mpaka ndoka na bomba tunakwenda kule Senegal. Tukabada 50 dola 50.
Okay, sawa, lakini sasa mimi ningependa kitu kimoja, wakati unanipigia story, usinipigie story za mbele kabla za nyuma hatujazifika.
Za nyuma sijazimaliza.
Ehe. Kwa hizo za mbele utuhadisie, tunataka step by step, yaani tunapotoka hapa tunakwenda hapa tunakwenda hapa, ushanifahamu?
Twende ya sawa sawa za nyuma ndio miaka hiyo au si mpaka inakuja tena mpaka sasa hivi maisha yanaharibika tena Cape Town ya mpaka hii hapa sasa maisha yanabadilika.
Eh, mpaka miaka hiyo mpaka mwaka 2000 mpaka inakuwaje ya. Mm. Kwa hiyo twende kwa mtiririko.
Umeona bwana?
So alafu sogea kidogo hivi kwangu huko.
Kwa ya nishakusoma. Nakuelewa.
Yaani twende kwa mtiririko huo.
Nakuelewa. Ya sawa sawa.
Ushanifahamu?
Kweli au tulipo Senegal tumekuja hapa tumefungwa fungwa tukatoka tena ngaka sana hapo Mozambiki ilikuwa mwaka 2000 ile sasa.
Mm.
Ile 2000 sasa ile nikajua sasa hivi nakwenda zangu Debeni kama kwenda kupiga mchomoko masuala meli nitulie, kama kupola pola kama nikabe wazungu niangalie sababu nilipanda panda meli zitu nne zote sikuona mafanikio yake na kila kitu. Mimi ni Bongo Tanzania, onekana haya kwa wapi? Wanataka Ulaya sio nini, mara mbili siku tatu mara anakuja wateja tu hapa tunaambiwa hivyo. Watakaa huko watakuja kutuletea support ya Kizulu tu hapa. Mwaka 2000 ile pale brother, au sio bwana, nipo zangu Debeni pale. Kweli au sio bwana, nikamwambia jamani nimechoka hapa mwanangu nani Waiti Mtanga au sio, napiga naye ndole tukataka kupanda kimeli kimoja mwaka 2000 kidigidi kiliingia nyopia mwaka 2000 ho mimi Waiti mtoto wale yule pale na Kineno, lakini baada unga ndio usikuwa hauna adabu.
Mm. Mm. Mm.
Wenzangu wanakwenda doksi kupanda meli, mimi nikasema jamani ngoja nizangu nikautafute unga.
Mm.
Narudi wauni wangu washapanda meli nyopia wametoka nalo kile kibomba.
Mm.
Ikabidi sasa mimi maisha ya unga.
Mm.
Abidi nishanunua unga wangu, abidi zangu tena juu. Ndio nasikia jamani meli ile Stoloway watoto wale wamekwenda kukimbia Ugiriki. Kwa hiyo mwanangu Waiti ile meli yao ya mwaka 2000.
Mm. Mm.
Waiti alivunjwa lile bomba. Kwa hiyo wakataka kuogelea pale Ugiriki, lakini mwenzake maji anaweza.
Mm.
Mungu akamsaidia ile mwaka 2000 maji akatusua yule jamaa, yule maji akamuua, ambaye ndio alikuwa mtu wangu mimi, na mimi mwenyewe maji siyawezi, basi ningekuwa na ndugu wangu na nisingeweza kuingia. Kwa sababu kuna mabichi mengine baza unaweza ukasema nachukua dongo sometimes kuna bichi.
Sawa sawa.
Mnaona Indonesia hivi, Indonesia hii hapa Indonesia.
Mm.
Kwa tunakupa mbao hii.
Mm. Ukikaa hivi unatoka nje ya kamera, yaani unapoweka kamera yetu sisi, kwa sababu hatuna mtu ambaye anatuangalia kule.
Ya.
Kwa hiyo ninavyoweka target ya kamera, yani kuwa ongea hapo, ukienda hivi Ina maana unatoka nje unaikataa kamera yani.
Ndio. Naikataa, naikataa, naikataa sasa.
Na labda ulivyokuwa ndani ya South Africa ulikuwa unajishughulisha na kazi gani zingine za South Africa pale wakati unasubiria meli?
South Africa pale
Kwa sababu unajua mtu kuishi katika South Africa alafu miaka ulioishi miaka mingi, huwezi kuniambia sauti uko unapanda meli na kuini, lazima kuna issue ambazo zingine unazifanya.
miaka mingi. Mimi shughuli zangu ni nyingi pale. Mimi nilifungua
Mm.
ofisi ya viatu, kupiga kiwi nini, kutengeneza masandozi, sababu na idea kutengeneza masandozi ya shanga haya.
Mm.
Kama napata vifaa na kila kitu na idea hiyo. Kweli nikafungua ofisi pale Durban ilikuwepo.
Mm. Mm.
Hiyo kama mimi mwenyewe sometime tunaamua wizi siutaki, lakini wizi wangu mkubwa mimi ni big pocket.
Mm.
Hapo ndo mpaka maisha ya bongo sometimes nikatoka na watu Gongo la Mboto kule sometimes airport nikamwacha mtu chachukua simu na kila kitu. Hiyo michezo naicheza sana. So hapa mpaka South Africa. Vidole big pocket hizi ndo zangu hizo.
Mm.
Sikabi mimi wala nini. Sana finger pocket au pola labda cheni mzungu au namna gani, hizo mimi ndo michezo naicheza mimi.
Mm.
Blasa.
Kwa hiyo sasa ndani ya South Africa unajua wadau wanataka story ambazo utuhadisie maisha yalivyokuwepo South Africa.
Ya, sasa mimi kweli South Africa nikaona ngoja nibadilishe maisha pale, nikafungua ofisi yangu ya kutengeneza kupiga kiwi na kila kitu nini.
Mm.
Bwana ndugu zangu kaeni hapa, mimi hata kama nazunguka kuona katika misele yangu nini au sio kupiga ndole nini na nini, kitu na ofisi yetu Beach Front pale.
Mm.
Hapo karibu na Docks, hiyo inaitwa Kilimanjaro Durban hiyo. Watanzania hivi kuna baa inaitwa Kilimanjaro. Ndio utakuta bongo kibao.
Mm.
Kwa hiyo mimi pale mimi nipiga kiwi viatu na kila kitu, lakini kazi yangu kubwa big pocket. Mpaka mimi pale Durban nimekaa napokea ndugu zangu Gongo la Mboto, kaeni kwenye ofisi tunapiga kina magari na kila kitu, maka ingia mdogo wangu amaliza shule vile mimi nipo jela na kesi ya mzungu.
Mm.
Na kesi nilimpola nilikaba mzungu nini, afu bahati mbaya nikanasa nikanipo zangu jela. Maka ingia mdogo wangu pale ambaye kaka na kesi ya mzungu po jela Westville. Hakuja Westville. Sema sera yangu alimsaidia saidia ndio akaja namna gani. Mimi ile kesi ya mzungu kachinchwa migration ile nikapewa migration, yani kama kesi ya kupewa migration nje nyumbani. Mimi mpaka Johannesburg. Johannesburg kompeni yangu mimi ya Kiangola, Angola naijua, nikala dongo mimi pale pale nikapewa payment ya siku 14. Nifuatilie payment Durban.
Mm.
Umeona bwana, kipindi hicho mkafunga nikaona da, sisi kurudi tena Durban mimi. Hii tena safari Cape Town.
Mm.
Cape Town ni mwendo wa siku 4 siku ngapi? Mimi tunaondoka na treni pale, treni ni randi 250 mpaka 200 mpaka Cape Town.
Mm.
Cape Town ilikuwa mwaka 2004 hiyo.
Mm.
2004 mimi nika Cape Town pale ni maisha sipo Durban tena.
Mm.
Nipo Cape Town.
Mm.
Yaani mbele ya Johannesburg.
Mm.
Maisha yangu Cape Town kule bwana, mimi zangu sana sikutaka masuala ya wizi kwanza.
Mm.
Mimi zangu kama mimi nakwenda kuwasomesha wale Waislamu Cape Town, unajua kuna Waislamu wengi wale Cape Maleshi wale.
Mm. Wale. Mm.
Ndindo, salamu alaikum. Alaikum salamu bwana. Ai today is very hard. Mmoja amezuia Waislamu tena.
Mm.
Ili mimi nipate banka langu pale ndio zangu sadabe.
Mm.
Mimi mjomba, kila muda nimechafuka, nimekula overload.
Mm.
Mbomba meli ikiingia kwa nimechanganyikiwa meli. Meli gani jamani imeingia toka docks kule? Bwana kuna bomba limeingia kule.
Mm.
Mimi ni mibomba tu. Labda nimfuate huyu nani Brother Kajole. Bwana Brother Kajole alikuwa anafanya kazi docks. Bwana Brother Kajole nisaidie mimi nauli mimi ya kwanza kusada bei. Kama ana uwezo bwana mimi nakupa hela banka tucheze na meli. Nakupa hela hela ba saa 9 usiku banka.
Banka.
Ni hela banka nakwenda kununua mikate yangu, glucose nini. Kila muda nina begi na overload.
Mm.
Nina begi na mimi nacheza na docs na angalia bomba hili limeingia leo. Ngoja nikasome clip.
Mm.
Hii bomba linakwenda wapi leo hili bomba?
Mm.
Bwana bomba likitoka hapa hili leo shipping. Hilo inaitwa shipping brother. Ngoja nikasome shipping, kuna meli imeingia.
Mm.
Ambapo ile shipping yake ile meli bwana, ile bomba labda limetoka zake, limetoka Marekani.
Mm.
Likitoka hapa limekuja Afrika, likitoka hapa litapita wapi? Labda Brazil.
Mm.
Brazil kuna mazingira na kwenda kuongeza kile likitoka zake Brazil linapanda linakwenda zake Uturuki. Sasa mibomba bwana ya nini ya Kimarekani huku bali za Uturuki tu zinazunguka maita zinazunguka sana mibomba kibiashara zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi ndio kwa meli zangu sana mimi kuzizi namna gani yani. Meli yangu nyingine baada ya kukaza na Cape Town na kila kitu bale, sio nikapanda na kimeli na bale kidogo dogo kwa toni.
Mm.
Nikaenda kena kuniacha Rwanda bro.
Mm.
Kidigidigi likipanda pale mwendo wa siku 4 siku 5 na kuna chamia Angola.
Mm.
Ilikuwa mwaka 2006 na kwenda na 7.
Mm.
Ndio niacha Angola nikakaa sana Rwanda pale.
Mm.
Rwanda nimekaa sana kama miaka 3. Nikapanda tena meli Louis Bay Namibia ndo nimeruka.
Mm.
Kwa sababu Msuza Afrika sasa hakurushi.
Mm.
Kama umeingia na meli yako, labda umepanda kwa sehemu nyingine nyingine huko umeingia nao pale, hana shida kukurusha yeye.
Mm.
Atakwambia atakulinda dogi store wewe, atakulinda mpaka utoke nayo wewe mtu.
Ukatafuta nchi nyingine labda Kimalaysia wapi nini ndo mkaruke. Unanisoma? Lakini mimi ni vidigidigi sana meli zangu sio ile miburuki hapa na kule, yani nyingi sana meli zangu ilikuwa ni ndogo ndogo. Yani nichatakei tu nipeleka Indonesia ndo lile bonge la bomba.
Mm.
Ile ndio nitoka nalo wapi? Pale pale Debeni yani. Upande wa BCA kule. Lakini meli zangu za Cape Town nimepanda meli tatu tu katika miaka yangu ya mbele mbele yani.
Mm.
Mwaka wangu wa mwisho kabisa kupanda meli blaza ni 2020 baada ya kupigwa na kijiji pa kutaka kuuliwa Batandika.
Sasa wewe unatupeleka story yako tuimalize mapema leo leo. Kwa sababu mimi ninachotaka unadisie story hizo, usimhadisie mtu story za mbele kabla hujafika.
Bado
Yeye huyo mtu atakuwa ajue story ya mbele itakuwaje. Kwa hiyo unapoanza kumhadisia story ya mbele kabla hujafika huko, inakuwa mtu unamjengea picha kwamba kumbe mwisho ilikuwepo ni hivi.
unamjengea sawa sawa.
Ushanifahamu eh?
Sasa
Kwa hiyo mimi nataka unadisie meli ya kwanza umepandaje, meli ya pili ilikuwaje mpaka ukachimbuliwa, ukatolewa, ukafanywa hivi. Yaani ile story usinipige story kihuni kwamba ukatoka hapo ukaingia pale ukaingia pale. Hadisia story maisha yako jinsi yalivyokuwepo. Umetoka step 1 kwenda step 2, umetoka step 2 kwenda step 3, umetoka step 3 kwenda step 5.
Yeah, 4, yeah, like that.
4 mpaka 5.
5, yeah.
Ushanifahamu eh? Lakini usitoke step 1 ukaendea step 4 au 6.
Sita. Inakuwa hapa kati umeacha.
Umeacha kipengele.
Umeacha kwa kipengele, kweli kipengele.
Ushanifahamu eh?
Kweli mimi kama nilivyokupanga brother, mimi lengo kwanza mimi katika mwaka 96 ile pale ile meli nilipanda Chazibei brother, ndo meli yangu.
Sasa hivi tupo mwaka 2000, unasema mwaka 2000.
Afu nataka nianze mwanzo au niendelee.
Mm. Ah, tuendelee. Mm.
Kweli baada ya huu mwaka 2006 ile kwa 2006 kwa shatoka kwa 2006. Sababu nilikaa sana katika siku ya panda meli.
Mm.
Meli yangu nyingine ndo nikapanda hii hapa 2000 na ngapi 2026 hii.
Mm.
Au sio mimi nikasema Namibia blaza.
Mm. Sasa ndani ya meli ilikuwaje? Ilikuwa vipi mpaka ukapanda meli, mpaka ukachimbuliwa, mpaka ukapelekwa kwa captain, mpaka ikawa vipi?
Ngachimbuliwa.
Yaani ndo nataka story hizo, usinipe story za kihuni.
Ya safi. Ya safi.
Umetoka hapa umechimbuliwa, umetoka pale umetolewa hivi.
Sawa sawa. Sasa kweli ya sawa sawa kweli kweli.
Unanivunja moyo yani. Nipe story, nimeshakaa naye muda mrefu tumekaa nimekufahamisha hizi story nataka story za ukweli.
Kweli kweli. Kweli kweli bwana brother, umeona bwana kweli katika lile bomba nalolipanda lile bomba langu lile la pili.
Mm.
Lile la pili lile bomba, acha lile la kwanza, bomba langu la pili lile brother.
Mm. Mm.
Lile la kwambia sina kwenda kununua mkate sishamaliza lile.
Mm.
Bomba langu la pili lile bro. Jazini mo sisi tunachimbuliwa tuko na mimi na mwanangu Dude. Kwa sisi mpaka tulipigwa sana magongo ndani sisi.
Mm.
Pigwa sana magongo mpaka tumechimbuliwa mwanangu, mpaka tumechimbuliwa yeye njaa iweza kanasogea sogea tu kutoka Makina.
Ilikuwaje mpaka mkachimbuliwa? Mm.
Tushaka mwendo wakati tushaka kama siku 7 siku 8. Na ndani tunakuwa mkate sababu ndani kutoka na maoili yale amu ya kula na kwa huna wewe ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mshikaji wangu kila nikikaa naye anikimbia kimbia tu anapanda panda juu mpaka akanasa yeye.
Mm.
Kunasa mimi ndo akaniletea watu wazungu wa meli, kapteni wakaniletea na kila kitu.
Mm.
Anamuuliza yule mko wangapi katika email na email mlipwa na nani information mpaka mmekuja kuipanda email?
Mm.
Akamba hamna no baada ya sisi information na sisi tumepanda na matatizo yetu njaa zetu tu.
Mm.
Ndio mpaka tumekuja kupanda email maybe kwa sababu kuna binadamu wenzetu tuja kuja kuomba msaada na nao tukusaidiwa au tusaidiwe, kwa sababu msaada una mawili, kuna kusaidiwa na usaidiwe.
Mm.
Hapo namwambia master kipindi hicho tumechukuliwa pale chini na kila kitu bwana, jamaa kaniletea watu tulipojificha kule bwana, mwenzangu mwingine huyu hapa, sisi tunang'oka tunachukuliwa mpaka kapteni juu kule juu, kapteni wa kapteni bwana, nyinyi nani aliongea information mpaka kuja kupanda email?
Mm.
Na mpaka mnapanda email mnakwenda wapi?
Mm.
Mnye mnajua email inaenda wapi? Amba sisi hapa bwana kapteni, sisi hatuijui email inaenda wapi. Wale na lakini sisi tumesoma shipping email na wazake overseas.
Mm. Mm.
Ambapo mimi na mablaza kibao po overseas huko maeneo kwa michongo hii ya meli. Mimi ndio maana
Sasa wakati unaongea hivi, unaongea unajaribu kuongea Kiingereza kama ulikuwa unaongea Kiingereza huku unatafsiri kwa Kiswahili ili tupate kujua mlikuwa mnaongea nini huyo mzungu. Mzungu hajui Kiswahili.
Ajui Kiswahili anaongea Kiingereza.
Kwa hiyo na kama ni Kiafrikansi kama kinu unakipiga Kiafrikansi unapiga na Kiingereza unapiga Kiswahili.
Ya sawa sawa.
Umeona? Ili tukujua kwamba kweli ulikuwa ni baharia au unatupiga bla bla tu hapa. Maana kwa kwenye meli hakuna uwezi kuongea nayo Kiswahili.
Kweli. Hawezi Kiswahili. Pale ni Kiingereza tu.
Mm.
Mimi Kiingereza changu mimi cha kuungaunga blaza.
Mm.
Cha kuungaunga.
Au kuna mtu alikuwa anakutafsiria.
Ni Kiingereza changu mimi cha kuungaunga, lakini mpaka labda nishashushwa niitwe interpreter, ndio natumia sana katika interpreter wa Kikongo wa Burundi naitiwaga pale.
Mm. Mm.
Labda nishakamata huko ni pale na labda nipo za immigration pale.
Mm.
Bwana mtafute interpreter, hapo ukachukua hata wewe tuende mkaongee naye, umsikilize Kiingereza original kabisa.
Mm.
Afu wewe ndio unaongea na mimi.
Kama ni Kiswahili au kama nini. Zamani nyingi kichwa kama Kongo, Kiswahili anajua yule.
Mm.
Kwa ndo nampanga kabisa.
Mm.
Ambo kabomba nishalosi tayari.
Mm.
Bomba lendi huku nishalosi labda debeni bali mtu fulani mkalimani nataka nimuelewe huyu mtu katoka Sibia kakapanda.